Ukanda wa Pwani, mtazamaji, ambapo MBUNGE WA JOMVU Badi Twalib amebaini kuwa wameweka mikakati kabambe ya kuhakikisha kuwa kila mwanafunzi anapata masomo hata walioacha shule kufuatia changamoto mbalimbali. Badi akizungumza wakati wa ufunguzi wa shule jumuishi eneo la Jomvu ambayo anasema itasaidia wanafunzi wa CBE kupata masomo yao yote katika shule moja. Aidha, ameahidi kutoa basari kwa wanafunzi ili waendeleze masomo yao.
Lakini la msingi leo tumekuja kufungua hili jengo la comprehensive school ambayo ni la kwanza of this kind kutengenezwa katika hii sehemu ya Miroroni. Alafu vile vile pia tumewafungulia junior secondary ambayo iko pale. Kulikuwa na visa vingi sana kulingana na record ya Red Cross ya mambo ya mimba za mapema lakini leo tuliona mimba za mapema ni ile transition period ya kuwa mtoto anasoma hapa lakini anaenda Miritini secondary, anaenda kwa shule nyingine. Kwa hivyo kila kitu tuka integrate katika sehemu moja. Leo mtoto akitoka hapa transition period yake anatoka kwa grade fulani anaenda kwa junior secondary, kwa elevated tena kwa senior secondary. Na kitu ambacho tumehimiza watoto ni kusoma kwa bidii. Na leo Miroroni ukiangalia hata discipline ya watoto namna tu ukiangalia mwenyewe unajua kuwa there is a total transformation here, kwa sababu elimu zamani haikuwa namna hii, na hapa watu walikuwa wakipata kama mashambani. Watoto wetu ulikuwa kusoma ni kidogo, hata familia za watoto wanaosoma wajulikana wa fulani na fulani na fulani. Lakini leo tukiangalia the big number, watoto wamekuwa sharpen, wanasoma na wakitoka hapa wanaendelea mbele. Nimesema kama mbunge, kwa vile hii ni hardship area na ni mahali ambao ni mbali, kwa hao watoto wote ambao wameweza kutoka kwa grade ya chini na kuenda kwa senior school, ni kuona kuwa watalipiwa fee wote na CDF. Mimi nimezungumza hiyo, nimepata namba ni watoto fulani ambao watakuwa hapo. Kwa hivyo katika kulipia tutaweza kuwalipia. Vile vile tuna mpango kuanzia tarehe 29 ambao tutatoa basari za walemavu. Tarehe 30 tutatembea katika all our day schools in Jomvu, tuwapatia basari 100%. Kwa hivyo wazazi wetu badala ya kutoka wao kwenda kwenye viwanja.
Hii ni sehemu ya mwisho mwisho kabisa wa Jomvu, lakini akaendelea alete project mzuri ambayo itaweza kuwavutia wanafunzi waweze kukaa shuleni, kwa sababu moja katika sababu inayofanya watoto wapende shule ni shule iwe bora kuliko hata nyumbani kwao.